Sana wasiwasi, anainua chuma kupiga mtu na chuma wewe. Hii nchi unaiongoza wewe hii? Eh? Kabisa tena anainua chuma, hana wasiwasi yani. Ha! Hii vita ndugu zangu ni vita ni kubwa hii. Hii vita ya uhujumu wa vilabu vyetu ni kubwa. Lazima tuwe macho. Watu wachache ambao kwa maslahi yao wanaumiza mamilioni ya watu, watu kama hawa. Watu ambao hawajui madhara ya kudhulumu vilabu vyetu. Hawajui madhara ya kudhulumu timu yetu ya taifa. Hawajui madhara ya kuidhulumu serikali kodi yake hapa. Watu kama hawa ambao kwa matumbo yao wanajinufaisha wao, wanainua chuma kutaka wewe unaweza kupiga mtu chuma wewe? Tu ovyo kabisa yule. Ha! Mtoto wa kiume unashinda kutumia mikono unatumia chuma. Hizi jezi tumezionyesha hapa ni jezi feki 100%, na mtu hana uoga, anatumia mpaka logo ya klabu anaweka hapa. Na hii ni jezi ya Yanga, hii ni jezi ya watani wetu, nayo unaweza kuiona hapa, imewekwa hapa. Jezi feki ya mtani iko hapa. Huyu mtu mtani hana furaha, katoka kupigwa huko, katolewa, unamuibia tena. Hii si jambo zuri. Huyu mtu ana stress, unakuja unamuibia tena. Ndugu zanguni, hili jambo tushirikiane kulikemea. Hawa watu wanarudisha nyuma maendeleo ya mpira wa miguu. Hakuna Usimba, hakuna Uyanga. Hawa watu ndio adui namba moja wa maendeleo ya mchezo wa mpira wa miguu wa Tanzania. Tukiweza kudhibiti watu wa aina hii, mpira wetu utapiga hatua kwenda mbele. Na anayeweza kuvisaidia vilabu vya Tanzania kudhibiti uhuni huu, kudhibiti watu wa aina hii, watu ambao kazi yao ni kuhujumu vilabu vyetu, ni serikali yetu ambayo inatuongoza. Kwa hiyo narudia tena kuomba wizara husika itusaidie kuja hapa kuhakikisha haki za vilabu zinapatikana. Nimewaambia taarifa ambayo tuko nazo, watu wanafanya janja janja, huu mzigo utoke hapa. Wanafanya janja janja, huu mzigo utoke hapa. Niwaambie ndugu zangu, hii mnaocheza nayo hapa, hii ni haki ya wananchi. Hii mnaocheza nayo hapa ni haki ya mamilioni ya Watanzania. Mkiwaona wanalia, wanaumia timu zinapokuwa hazishindi, ni matokeo ya michango ambayo wanaitoa kwa klabu vyao kisha wanavisaidia. Leo hii wewe na nia yako mbaya unatengeneza mzigo feki kuja kucheza na imani ya hawa watu. Niwaombe Watanzania, hawa ni watu wa kupiga vita. Hawa sio watu rafiki. Hawa ni watu wa kudhibiti, na insha Allah serikali yetu sikivu itadili nao hawa kwa haki, na Watanzania wataona hawa watakuwa mfano. Hakikisha tunawadhibiti na tunatoa somo kwa wengine kwamba usichezee haki za vilabu. Tumeshapiga kelele sana kuhusu haki za vilabu kwenye jezi, tumeshapiga kelele sana kuhusu wadhamini kuingia kwenye mpira. Mambo kama haya yakitokea yanarudisha hata wadhamini nyuma, morali yao ya kutaka kuwekeza. Mambo yatazidi kuwa mabaya, vilabu vitaporomoka, tutakuwa sasa hivi hatufungi kanuni, tutakuwa tunaweza kupiga tano kama zamani. Haya mambo tuwapigie vita. Sisi awe nani awe nani, huyu mtu ni mhujumu wa uchumi wa vilabu. Huyu ni adui wa mchezo wa mpira wa miguu, ni adui wa vilabu vyetu. Awe ni Juma, ni Bakari, ni Mudi, ni yoyote yule, huyu mtu ni adui wa mpira wa miguu. Hatuna haja ya kumfahamu bini wake, tunamfahamu kwa jina moja tu. Wewe ni adui wa maendeleo ya mchezo wa mpira wa miguu wa Tanzania. Wewe unahujumu haki za vilabu vyetu. Wewe unahujumu haki ya serikali. Wewe huna urafiki na hatuna shida ya kujua zaidi ya kujua ni adui yetu. Ndio maana tunaiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania macho yake yawe hapa, waje waweke macho yao hapa. Sisi vilabu peke yetu, nguvu yetu inafika hatua inakuwa ndogo. Tunahitaji msaada wa serikali. Tunahitaji rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Daktari Samia Suluhu Hassan aje aweke macho yake hapa. Hivi vilabu vinavyompa furaha hawa watu wachache hawa ndio wanaturudisha nyuma hawa. Hawa ndio watu ambao inabidi tuwapige vita na tuwafanye kuwa mfano, watu wengine waogope kugusa haki za vilabu. Sasa hawa wanachama wetu, ndugu zangu, wewe fikiria mtu kama jezi hii ya mtani. Unaona jezi kama ya mtani? Yaani huyu shuleni alikuwa anafaulu, sio anafaulu vipi huyu jamani? Technician. Yaani amegandamizia ukweli unataka kufanana, yaani uongo unataka kufanana na ukweli. Angalia jezi hii. Kwa wakati mwingine tutawalaumu mashabiki wetu, lakini mzizi wa hili jambo unajulikana. Watu ambao wanawarubuni mashabiki wetu ni hawa. Wakati tunatumia nguvu kubwa kuwaambia mashabiki msinunue jezi mitaani, tudili na hawa wanauza jezi mitaani, hawa wanauza jezi feki. Tukiweza kuwadhibiti hawa, shekhe, mtu hana uoga, mzigo mkubwa kama huu zaidi ya bilioni 10 anauingiza nchini kuuza kwa wanachama. Huyu mtu hana uoga, huyu mtu ni adui.
Kwa huo muda wa kuwa tunawalaumu mashabiki wetu tuuache sasa, tuanze kupambana na watu wakubwa ambao hao ndio wanarubuni mashabiki wetu, wanaingiza mizigo ya feki. Hawa sio watu wa kucheka nao, hawa ni watu ambao kwa sauti moja tukubaliane, hawa ni adui wa nchi yetu. Kama anahujumu maendeleo ya Simba na Yanga, anahujumu maendeleo ya timu ya taifa, huyu mtu anahujumu maendeleo ya serikali, kwa sababu serikali kodi yake ipo hapa. Huyu mtu ni adui wa nchi. Huyu mtu hatakiwi kucompromise hata kwa dakika moja, hakuna hata muda wa kuzungumza naye. Huyu ni mtu wa kupelekwa, achukuliwe hatua inavyostahili, hawe mfano kwa wengine. Hapa klabu inakwambia poteza fedha, shekhe. Ukiipa saizi Simba au Yanga hii 10 bilioni ambayo mtu ameitumia kujinufaisha mwenyewe, ni hela ambayo klabu ingeweza kucheza hatua makundi ya ligi mabingwa wakiwa comfortable kabisa. Lakini mtu kwa maslahi yake tu binafsi ameamua kuingiza mzigo wenye thamani kubwa namna hii, ajinufaishe yeye na watu wake, halafu tunamchekea huyu. Sio mtu wa kumchekea huyu. Huyu sio mtu ambaye anaweza akaja hapa siku zote hizi anafanya ujanja ujanja, anazungumza na watu hapa wanataka kufanya lobby. Hamna lobbying hapa. Hii ifike mwisho. Hapa tena hakuna muda wa kumtengenezea mazingira huyu mtu, hakuna compromise hapa. Hakuna thamani anaweza akatoa hapa ikalingana na uhuni aliyofanya. Huyu ni mtu ambaye serikali inabidi ije ingie macho yake hapa, achukuliwe hatua. Huyu mtu awe mfano kwa watu wengine. Kama anaweza kuingiza mzigo mkubwa namna hii na akafanikiwa, maana yake atawafanya na wafanyabiashara wengine wadogo wadogo waone inawezekana. Mwisho wa siku vilabu vitashuka hivi. Nyie waandishi wachambuzi, kila siku mnajadili vilabu viwe vinasema mapato, vilabu vitengeneze source za mapato, tunafanya jitihada, wanaibuka wahuni kama hawa wanaingiza mzigo mkubwa wa jezi feki. Kwa sisi Yanga safari hii tumekuja front na tunaamini mtani wetu pia yuko front. Tunaamini pia shirikisho la mpira wa miguu liko front kupambana na adui huyu ambaye anahujumu maendeleo ya mpira.
Ali, Pengine umeshafikiria kwamba huu ndio mzigo ambao pengine tumepata bahati sisi waandishi wa habari kufika hapa na kuutazama. Pengine umeshafikiria labda kuna uwezekano wa ukawa mwingine mkubwa kuliko huu. Kipi ambacho umefikiria pale ambapo umeona mzigo huu?
Ndugu yangu, nimetoka kusema hapa, kama mtu ana ujasiri wa kuingiza mzigo mkubwa namna hii, maana yake huyu mtu amezoea kufanya hili jambo. Halitokei kwa bahati mbaya mtu akaingiza mzigo mkubwa kama huu kutoka kwetu kutokea mpaka hapa. Haitokei kwa bahati mbaya. Huyu mtu shekhe, na jezi yetu ya EF nayo imo huko. Huyu mtu sio mzuri nyie. Angalia. Angalia huyu mtu shekhe. Yaani huyu mwanachama wa kawaida, bibi yangu kule Kilimanjaro ukimpelekea anajua Yanga hawa. Si ndio bwana? Sasa kwa nini tuanze tunasema wanachama? Tudili na hawa watu. Tuwakomeshe hawa watu ambao wanahujumu vilabu. Kwa ndugu yangu, kama mtu ameweza kuingiza mzigo huu ambao unakadiriwa kuwa na thamani ya bilioni 10, huyu mtu hajaanza juzi wala jana. Na hawa watu wako wengi. Kwa hiyo tuiambie serikali sasa hivi tunatamani kama vilabu tupate utetezi serikalini. Na utetezi pekee ni kuhakikisha macho yao yanakuja hapa. Hili jambo Simba na Yanga ni haki yao. Hapa tumedhulumiwa. Hapa tunapigwa, hii ni hujuma kubwa na hatuhitaji kuzungumza na mtu mwingine discussion yoyote zaidi ya serikali kuja hapa kuhakikisha inadhibiti hili jambo. Janja janja ambayo wanaitengeneza tumeshaijua, na ndio maana tuko hapa usiku huu kuiambia serikali, kuiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itusaidie. Hawa watu tunataka tuwakomeshe na hii tabia iwe mwisho. Huyu bwana aliyefanya huu hujumu hapa anatakiwa awe mfano na jamii kubwa ijue kwamba hili jambo ni baya, kwa sababu unarudisha nyuma maendeleo ya mpira wa miguu. Taifa letu linakwenda kuandaa AFCON mwaka 2027, si ndio bwana? Kama wewe unavihujumu vilabu, serikali inapata wapi kodi ya kujenga viwanja? Serikali inapata wapi kodi ya kuboresha miundombinu yetu kuweza kupokea wageni, nchi yetu ikatangazika vizuri? Huyu mtu athari yake ni kubwa, nikisema niwaelezee itachukua siku nzima hapa. Lakini kwa neno moja ambalo nimwambia, huyu mtu tumnemu kama adui wa maendeleo ya mchezo wa mpira wa miguu. Hana sifa hata moja ya kuutakia mema mchezo wa mpira wa miguu, na hana nia njema pia na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye kuisaidia iende mbele. Niwaombe ndugu zangu waandishi wa habari, tushirikiane bega kwa bega kuhakikisha tunalikomesha jambo hili, na mtu huyu anakuja hapa tunampata na anatumia kama mfano. Hivyo serikali tunaiomba iwe macho, mzigo huu uje hapa usitoke, ukaguliwe, tuweze kujua thamani halisi ambayo vilabu vilivyopoteza kwenye hujuma hii. Mpango wetu namba moja ni kuhakikisha tunadhibiti jezi feki zisiingie. Lakini sisi peke yake nimwambie hatutoshi.
Unaona Simba na Yanga wamefanya jitihada, huwa wanakamata watu hawa. Kila mwaka mnaona nyinyi kuna klipu zinatoka, watu wamekamatwa hivi na hivi. Lakini hatua namba mbili sasa ni serikali yetu kuja kuweka macho yake hapa, kulilinda hili jambo, kuhakikisha wanalinda haki za vilabu. Hapo watu kama hawa wakichukuliwa kama mfano, nikwambia tatengeneza hofu kwa watu wengine kuhakikisha hawachezei haki ya vilabu.